Ni asubuhi na mapema, alamu inapiga ili kumwamsha huyu jamaa ambaye jina lake alikuwa anajulikana kama William. Yaani huyu mwamba anaumwa kichizi yani anaumwa yale magonjwa makubwa makubwa tu yani. Da, noma sana mzee baba. Alafu mchizi anaishi mwenyewe tu kwenye ile jumba la kifahari yani. Mwamba alikuwa na pesa sana lakini ndio hivyo anaumwa ugonjwa ambao hata ueleweki yani. Bado hatujaweka wazi kwamba ni ugonjwa wa namna gani. Tukija upande wa pili huku tunakutana na huyu bibie anaitwa Daobi. Na alikuwa analaumu kichizi yani. Yaani haki ya mama Mungu lazima atawalipa tu. Sasa huyu Ada amefukuzwa na shangazi yake. Sasa hapa yupo kwenye kibajaji anaelekea kwa shoga yake ambaye anaitwa Vero. Sasa baada ya kufika akaa anampa mkanda mzima kwa nini amefukuzwa nyumbani kwao na ni kwa sababu gani amefukuzwa na shangazi yake. Anasema kwamba mume wa shangazi yake alikuwa anamtaka kimwili, akamkataa, na baada hapo akaenda kunichoma kwa shangazi yangu eti mimi nimemtaka. Baada hapo shangazi bila kuuliza akaamua kunifukuza nyumbani kwake. Da, rafiki yake ilimuuma sana ile kitu, akamwambia usijali tutaishi wote pamoja. Vero bila hiana akaamua kumpokea rafiki yake kwa mikono yake miwili yani. Huku upande wa pili tunamuona William akiwa anafanya kazi yake ofisini ambaye ndio msaidizi wake ambaye anajulikana kwa jina la Sandra. Sasa kuna kazi bibia hakuimaliza ndani ya muda. Sasa mchizi akaa na mind kichizi hapa. Kwa nini unafanya kazi bila kumaliza? Unaacha viporo vya nini yani? Unamaanisha nini? Na akamwambia hakuna kuondoka mpaka umalizie hiyo kazi. Eh bwana, mchizi alikuwa yuko makini na kazi kinyama yani. Hapendi utani kabisa yani. Sasa Vero anafanya kazi kwenye huu mgahawa hapa. Sasa kuna mfanyakazi mmoja ambaye anaitwa Jenny ambaye aliacha kazi siku za nyuma hapa. Ikabidi amwombee nafasi shoga yake Ada. Bosi akamwambia kwamba kesho asubuhi aje naye. Basi Vero jioni aliporudi nyumbani akampa ile taarifa Ada. Lakini Ada akasema kwamba angetamani kupata kazi ya kunyoa kwani ni kinyozi mzuri sana. Lakini ujue hii sio nafasi ya kukosa kabisa kwa sababu hii iko mikononi mwetu. Hiyo mipango mingine itakuja tu huko baadaye. Cha msingi tuangalie hili ambalo liko mbele yetu. Baada ya hapo Ada akakubali. Muda huo huku upande wa pili tunamuona mwamba anakunywa madawa tu. Yaani maisha ya mshikaji ni madawa tu, anaumwa sana unaambiwa. Sasa kesho yake mapema Vero akamleta Ada mzigoni. Bosi, huyu ndio yule rafiki yangu nilikuambia jana. Hivi una hakika kweli wewe utaweza kufanya kazi? Ah bosi, mimi naweza kufanya kazi, wewe nipe kazi yote mimi nafanya yani. Basi unaambia pale pale bibi akaanza kumchangamkia mteja na kumhudumia. Basi baada ya bosi kumwangalia bibie pale na mikogo mingi, akamwambia basi kazi umepata. Eh bwana, bibi alifurahi sana unaambiwa. Sasa huku nako William kuna mtu anamsubiria lakini hatokei. Ikabidi ashuke kwenye gari yake na kuelekea mgahawani ili kwenda kupoteza muda huku akimsubiria mtu wake. Akaingia katika mgahawa akina Ada. Muda huo huo Ada naye alikuwa anapita. Ghafla akakumbana bwana, akamwagia kinywaji. Ah, bwana mwamba alimaindi sana unaambiwa. Da jamani bosi, samahani sana sijakusudia, ni bahati mbaya. Hivyo umerogwa au ni kipofu na matatizo gani wewe? Hivyo angalia kama kuna watu wanapita, wewe unapita pita tu unanimwagia. Unajua gharama ya shati uliomwagia pombe hapa? Hey jamani inatosha we kaka. Sasa gani hizo mpaka unaanza kunitukana matusi ya nguoni jamani? Hey umezidi bwana. Hata kama ni mteja lakini wewe umezidi. Pale pale Vero akatokea. William akauliza bosi wenu yuko wapi? Akamjibu kwamba ametoka. Yaani mpaka najutia kuja hapa. Nyote wapuuzi tu, hebu nipisheni huko nipite. Shenzi kabisa. Mwamba akasepa. Baada ya hapo Vero alimlalamikia sana Ada kwa kujibishana na mteja, kwani siku zote mteja ni mfalme tu. Bosi akakasirika akataka kumfukuza kazi Ada, lakini Vero akajaribu kumwombea msamaha kwa bosi wake. Sasa William akiwa katika mjengo wake akawaza, hivi kale katoto kalipata wapi nguvu ya kunijibisha mimi vile? Yaani unaambiwa hakuna mtu ambaye anaweza kujibishana na huyu jamaa. Yaani atakachokuambia ni kufuata maagizo tu, hakuna kuuliza. Sasa mwamba leo akashangaa, kale katoto kamepata wapi ujasiri wa kumjibisha vile? Mwamba akaapa ngoja atakaonyesha. Basi unaambiwa kweli mzee, kesho akatokea mapema tu eneo la tukio. Du! Sasa akiwa ametulia hapa akatokea bosi na kumuomba samahani sana kwa jambo lililotokea jana. Mchizi akajibu kwamba ni pua tu, hakuna tatizo. Baada ya hapo akamwita bibie na kumwambia kwamba muhudumie mteja. Naona leo upo kimya tu, hautukani wala nini yani. Niambie basi unataka nini nikuhudumie? Hebu kaniletee bia. Ada akatoka kwenda kufuata. Baada ya kurudi akarudi na bia moja. Hiki ni nini? Nimekuambia uniletee bia mimi? Hivi una matatizo ya akili eh? Lakini kaka, si umeniambia nikuletee bia wewe? Nimekuambia uniletee maji. Unaleteaje bia? Jamani kaka, si umehitaji bia wewe? Nimesema nataka maji, rudisha. Kwa hiyo nataka kuniita mimi muongo. Sasa ngoja nimuite bosi wako. Ah basi kaka nakuletea. Basi nakuletea maji kakaangu. Hebu kwanza toa huu uchafu wako alafu baada hapo ndio uje uniulize. Kwanza nimegairi kunywa hayo maji, nataka supu. Kwa hiyo nataka supu na nini? Nipe supu ya kongoro. Sasa wale wako uchelewe. Du, unaambiwa noma sana mzee baba. Basi baadaye huko nyumbani Vero akawa anamcheka Ada vibaya mno. Da, leo rafiki yangu umepatikana. Basi kesho yake tena mshikaji akatokea. Hey, leo nataka nini? Wewe nasi mimi nataka nini? Jamani mimi sijui, wewe niambie unataka nini? Oh shit. Ah, vipi bosi? Nilisahau kwamba kumbe huna akili, kwa hiyo hauwezi kufikiria. Da, yani ni gubu tu, ni manyanyaso kwenda mbele. Mwamba alikuwa anaenjoy sana kumnyanyasa bibie. Yani alikuwa anafanyia makusudi tu ili mradi yani. Sasa baada ya siku kadhaa mbele Ada akaa hajisikii vizuri. Alikuwa na kihoma fulani hivi. Kwa hiyo leo ameshindwa kabisa kuingia kazini, kwa hiyo akamwomba Vero akamwombea ruhusa kwa bosi wake. Basi kama kawaida mwamba leo mapema tu ameshafika eneo la tukio. Mbona leo ndio umekuja wewe kunihudumia? Kwani rafiki yako yuko wapi? Leo nimemwacha nyumbani anaumwa.
Una uhakika kweli? Ndiyo, anaumwa, yuko nyumbani. Kwa hiyo nikuhudumie nini bosi wangu? Ah, okay poa. Basi baada hapo Mwamba kutaka huduma tena akaondoka. Kama unavyojua Mwamba yuko hapa mahususi kwa ajili ya Ada tu. Vero alishangaa sana ujue. Vero kurudi nyumbani jioni anamkuta Ada yuko poa tu. Akashangaa sana. Ada akamjibu kwamba alikuwa anaumwa asubuhi tu. Mimi nahisi bibi aliamua kudoji tu, kwani alikuwa amechoka sana na kazi. Maana tangu aanze kufanya kazi hajawahi kupumzika. Kwa hiyo akaamua adanganye kwamba anaumwa. Basi kama kawaida bwana, kesho yake William tena katimba eneo la tukio. Baada ya muda Ada akasogea kumhudumia. Hivi mbona haonekani kama ulikuwa unaumwa? Hivi ulikuwa unaumwa kweli wewe au ulikuwa unazingua tu? Mimi naelewa wewe ni mwanamke wa hovyo sana. Kwa hiyo umezoea uongo uongo. Hivi ulifikiri mimi utanidanganya? Mimi nilishalielewa hilo kabla. Kaka, hebu nyamaza, hebu kwanza funga mdomo wako. Hivi uchoki kunisumbua? Hivi uchoki kuja kila siku hapa? Kwani hakuna sehemu nyingine mpaka uje hapa? Kama unahitaji huduma sema utahudumiwa, sio unapiga mbelembe tu. Wewe unakuwa kama mwanamke bwana. Wewe mwanaume gani? Nimechoka na tabia yako ya kuninyanyasa. Yaani laiti kama asingekuwa shangazi yangu kunifukuza, mimi nisingekutana na mtu kama wewe. Yaani inaonekana kama vile sisi wahudumu wote ni washenzi yani. Nimechoka na tabia yako we kaka. Basi bwana, kuna maneno bibi ameongea amemgusa sana Mwamba unaambiwa. Basi baada pale Mwamba akawa anaondoka. Ghafla bibi akamfuata akamzuia mlangoni na kuomba, kaka samahani, usiondoke na usimwambie bosi wangu atanifukuza kazi. Ilikuwa ni hasira tu, naomba unisamehe, nimeongea maneno mabaya. Basi Mwamba baada ya pale alipofika nyumbani akawa anawaza sana. Hakufahamu kwamba Ada anapitia mazingira magumu. Yote hayo ni kwa sababu amefukuzwa na shangazi yake. Kwa hiyo inavyoonyesha kwamba bibi anapitia maisha magumu sana. Alafu na yeye kila siku anaenda kumuongezea stress. Kwa hiyo akagundua kwamba kumbe alikuwa anamkosea sana bibie. Sasa kesho yake tena Mwamba akaibuka eneo la tukio. Lakini safari alikuja kistaarabu sana. Baada hapo William akamwambia Ada, samahani sana kwa niliyokuwa nakufanyia. Hey, yani Ada hakuamini kile anachokiona isee. Basi baada hapo kuanzia pale wakawa marafiki yani. Baada hapo stori nyingi zikapigwa, Mwamba akapata nafasi ya kumuuliza Ada kuhusu shangazi yake. Ada akaanza kumsimulia stori jinsi ilivyokuwa. Akamsimulia kwamba anti yake alimchukua yeye toka akiwa mdogo na shangazi alimchukua yeye kutoka kijijini ili aje kumsomesha. Lakini cha ajabu alipofika mjini akashangaa hakuna cha kusoma wala nini yani. Akawa anafanyisha kazi kwenye duka lake tu yani. Na alikuwa halipwi chochote unaambiwa. Na kingine ni kwamba mume wa shangazi alikuwa ananitaka mimi kimapenzi. Nilipomkataa akaenda kusingizia kwa shangazi eti nimemtaka. Shangazi baada hapo akuuliza wala nini akanifukuza nyumbani. Mwamba akamwambia da, pole sana. Basi stori nyingine zikaendelea kupigwa pale ili kuondoa ile hali ya huzuni. Sasa kutokana na ile story ya bidada, Mwamba akawa amejifunza kitu pale. Sasa siku ya leo William anamwambia dada wa kazi kwamba anatoka out kidogo, akamwachia maagizo fulani pale. Kwa hiyo usijisumbue kabisa kunipikia chakula cha usiku. Na pia akamshukuru sana kwa kuwa mfanyakazi mwema sana kwake. Ah, bibi alishangaa sana kwani huyu jamaa hajawahi kumwambia maneno haya hata siku moja. Kweli bosi ni mimi au? Yaani leo amepewa shukrani, hakuelewa kabisa ule mchezo yani. Sasa kumbe Mwamba bwana alienda kwa Ada na alikuja na zawadi ya simu kwa ajili ya Ada. Hii Ada alifurahi sana kuona ile zawadi ya simu, alimshukuru sana mshikaji yani. Sasa kumbe ile simu bwana alinunuliwa kwa sababu yani usiku ni kuongea tu yani. Yani full story mwanzo mwisho unaambiwa. Sasa kesho yake tena William akamwalika Ada nyumbani kwake ili waje wote kupata dina. Unaambiwa Ada ni kushangaa tu ule mjengo jinsi unavyowakawaka yani. Ni bonge moja la jumba la kifahari, alafu mchizi anaishi peke yake unaambiwa. Basi wakasogea mezani ili kuanza kupata msosi. Mwamba akamuuliza Ada kama bado anataka kusoma. Yaani kama ungeniuliza hilo swali kipindi cha miaka ya nyuma ningekujibu ndio, lakini kwa sasa sielewi kabisa, kwanza sina hata hiyo hela ya ada. Basi Mwamba akamwahidi Ada kwamba atamrudisha shuleni. Sasa leo ni asubuhi tena, alamu inaita. Mwamba anapapasa na kuchukua ile saa na kuizima. Dai bwana, leo mshikaji ameamka akiwa na maumivu makali sana unaambiwa. Yaani ni alikuwa anakohoa kishenzi yani. Vile anaelekea bafuni bwana akateleza akadondoka. Sasa mida ya baadaye kidogo huku Ada anapiga simu lakini hampati William. Rafiki yake Vero akamshauri tu aende nyumbani kwake. Basi baada hapo Ada akatoka mpaka nyumbani kwa jamaa. Alipofika nyumbani bwana, wafanyakazi wakamwambia kwamba bosi yupo hapa amesafiri. Ada akashangaa, amesafiri? Amesafirije bila kunipa taarifa? Ada akazidi kupagawa ujue. Basi kapita miezi kadhaa, hali ya Mwamba akazidi kuwa mbaya sana, na Ada hakuacha kumpigia simu mshikaji, lakini vile vile Mwamba akawa hapokei simu. Yaani Mwamba anashindwa kabisa kupokea simu. Yaani Mwamba hataki kabisa Ada afahamu kwamba yeye anaumwa sana. Upande wa pili Ada anazidi kupagawa, anashindwa kuelewa kwani alikosea wapi? Ni kwa nini Mwamba apokei simu yake? Sasa Mwamba leo akaamua kuweka kampuni yake sokoni, anataka kuiuza. Kwani anatambua kabisa kwamba muda si mrefu ataondoka duniani. Mwamba ameshajikatia tamaa kabisa ya maisha yani. Yaani Mwamba amegoma kabisa kumeza dawa, kwani gonjwa alilokuwa nalo halina dawa na haliwezi kutibika. Inatia huruma sana unaambiwa. Sasa leo tena Ada akaja tena kwa mchizi, lakini walinzi wakamkataa. Na haya jamaa kumbe Mwamba amewakataza kabisa kumruhusu Ada asiingie ndani. Sasa huku ndani bwana William mawazo kibao, anamkumbuka Ada. Ada ndiye ndio usiongee yani, amemisi sana mshikaji yani. Yaani kila akiwaza anakosa raha kabisa. Sasa baada ya siku kadhaa tena Ada akaona sio kweli. Anaona sababu anazompa walinzi anaziona Kama vile za kimkakati yani. Sasa kaongea kwamba leo haondoki hapa getini mpaka wamruhusu aingie ndani. Washikaji wakapagawa, ikabidi sasa Jeni aende akampe taarifa bosi kwamba yule bibie hataki kuondoka na anakusubiria nje, vipi tumruhusu aingie? William akajibu kwamba wenyewe mwacheni tu, atachoka mwisho ataondoka. Sasa baada ya masaa kadhaa tena Jeni akarudi tena, bosi, Ada bado yuko nje hajaondoka ujue. Basi baada hapo mwamba ikabidi akunjue nafsi, ikabidi amruhusu tu aingie. Basi kweli mzee, baada hapo Ada akaingia ndani. Alishangaa sana kumuona mwamba akiwa amechoka hoi, anaumwa vibaya mno unaambiwa. Da, ikabidi bibie akae chini kwanza tafakari. Baada ya hapo mwamba sasa ikabidi amsimulie bibie jinsi maisha yake yanavyoenda, yaani akampa mkanda mzima jinsi ulivyokuwa na jinsi ugonjwa wake unavyomuendesha, na anaumwa muda mrefu sana na magonjwa yanazidi kumtafuna tu yani, na hakuna njia nyingine ya kupona, yeye ni wakufa. Sasa hii inakuwaje? Hauwezi kuishi hivi. William yeye tayari ameshajikatia tamaa ya maisha kabisa na hakuna alichokibakiza yani zaidi ya kifo. Sasa kwa nini kutaka kuniambia kwamba unaumwa? Kwa nini? Hapana, sikutaka kukusumbua. Yaani unaambiwa Ada haingii akilini kabisa, ni kila kitafakari. Yaani ule usiku unaambiwa bibi alilia kinyama sana unaambiwa. Sasa kesho yake bibie akaja tena kwa mshikaji, akamwambia yuko hapa kwa ajili yake mshikaji mpaka mwisho yani. Basi baada hapo Ada akaanza kumzingatia jamaa, akaanza kumnyoa nywele, kumweka fresh nini, kumpamba. Da, mwamba kiukweli ese alianza kupendeza, ila mchizi kila kikohoa ni damu tu. Da, Ada muda wake wote alikuwa anatumia na mshikaji yani. Walikuwa wanacheza game wote kwa pamoja, michezo hapa na pale, ili mradi kumfanya mwamba ajisikie mtu yani, na kuzidi kumpa faraja kwa kipindi chote kile mshikaji anachoumwa. Lakini pia Ada akamuuliza mwamba kuhusu ndugu zake, maana tangu amekaa hapa hajawahi kuona ndugu yote akija kumtembelea, ina maana hawajui kwamba wewe ni mgonjwa au? Mwamba akajibu kwamba hawajui. Kwa sababu gani sasa? Mwamba akajibu kwamba tangu agundue kwamba amejipata kimaisha, akawa yeye ni mtu wa hasira tu, yani hakutaka shobo yote na ndugu aina yote ile. Kwa hiyo mwamba alikuwa ni mbinafsi. Kwa hiyo mwamba hakuwa na rafiki na hivyo akawafagia mpaka ndugu zake yani. Du, na ukizingatia kwa kipindi kile wazazi wake wote walikuwa wamefariki. Ada akatoa wazo kwamba ibidi sasa wafanye mchakato wa kuwatafuta ndugu zake na kuwajulisha kwamba hali ya ndugu yao ikoje yani. Basi kweli bwana, Ada akafanya mpango mpaka anti yake William akafika hapa. Alishangaa sana kumuona William jinsi anavyopitia ile changamoto yani. Unaambiwa baadaye anti alikaa peke yake akawa analia yani. Ada akaenda kumkumbatia pale kumtia moyo. Basi unaambiwa muda wote Ada yuko na mwamba yani, anamfanyia massage, anamkea yani. Yaani kiukweli binti alikuwa anamjali sana mshikaji yani. Sasa ile ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mshikaji, wakawa wanamwimbia wimbo pale. Sasa mara ghafla mchizi anakata keki hivi huku bibi akiwa anampa mabusu mengi. Mara ghafla katikati ya mziki mwamba akazidiwa, akaanguka chini aisee. Basi unaambiwa shughuli kaishia hapo hapo, ikabidi warudi nyumbani tu. Ada aliumia sana kumuona kipenzi chake anavyoumia. Da, bibi alikuwa na mapenzi ya kweli sana unaambiwa. Yaani damu zinazidi kuongezeka kwenye kikohozi chake. Da. Sasa kuna siku William akamwita Sandra ambaye ni mfanyakazi wake na ndio msaidizi wake mkuu katika kampuni yake. Akawa anamueleza haya na akaomba amrekodi anachokiongea. Mchizi akaongea kwamba anachia mali zake zote mikononi kwa Ada, yaani kuanzia kampuni, mashamba, majumba anayomiliki zote zitakuwa mali za Ada pindi pale yeye tu atakapoondoka duniani. Sasa kesho yake mchizi kalala na Ada kitandani, akamwambia kwamba anamtakia maisha mema na aende shule, aolewe, apate familia na kingine wala asimjali yeye, azingatie tu kuwa na furaha na kuwa mtu mwema huko mbeleni yani. Na akasema kwamba anamtakia maisha yake mema sana na tutaonana siku Mungu akipenda ise. Sasa ile kauli ilikuwa na utata fulani hivi, bibi akashindwa kumuelewa mwamba. Sasa kesho yake asubuhi anakuja kuamka, da, Ada anakuja kushangaa mwamba amke aise. Yaani mwamba ndo amelala mazima. Ada alilia sana unaambiwa. Kwani alishagundua kwamba mchizi ndo tayari yani. Da, ujue inauma sana unaambiwa. Ogopa sana kufiwa na mpenzi wako au mtu unayempenda kwa dhati. Hii kitu isikie kwa mwenzio, omba isikukute. Ni maumivu makali sana unaambiwa. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa movie yetu. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, umeonaje hii movie? Mimi naitwa King Rhino MC Seba, ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Asante kwa kuangalia.